Naam, karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Nakumbuka siku hii ya leo pia ni siku ya ukumbi wa siasa, tukiangazia Kenya kwenye njia panda, na kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Catherine Simalowe. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Naam, huku tahadhari zilizochukuliwa katika kaunti ya Nairobi kuzuia maduka na uharibifu wa mali miji ya karibu haikusazwa baada ya wahuni kujipata kwenye mapambano dhidi ya maafisa wa polisi katika ama baada ya kuiba na kuteketeza biashara za Wakenya wasio na hatia. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kwamba baadhi ya wanabiashara walipata hasara hadi shilingi milioni 50 huku waporaji wakila chakula kwenye hoteli, kuiba vyakula, vifaa muhimu na kuharibu viwanda na kiwanda kipya kilichozinduliwa cha unga wa mahindi. Mwanahabari wetu tujuza mengi zaidi.
Kilichoanza kama makumbusho ya maandamano ya Saba Saba ya mwaka 1990 kiligeuka kuwa ghasia siku ya Jumatatu, huku wahuni wakivuna pale ambapo hawakukata jasho walipodandia fursa ya maandamano hayo. Jijini Nairobi, ambapo biashara ziliathirika zaidi wakati wa maandamano ya awali, biashara zilisalia kufungwa huku vikosi vya usalama vikiweka vizuizi vya barabarani kuzuia kuingia jijini. Hata hivyo, katika juhudi za kupunguza uwezekano wa biashara zao kuharibiwa, baadhi ya wamiliki wa biashara walichagua kufunga maduka yao na kupoteza mapato yote ya siku. Jumuiya ya wafanyabiashara huko Mwea Kirinyaga wanahesabu hasara kufuatia uvamizi na uporaji ambao ulihusisha maandamano ya Saba Saba katika kaunti hiyo. Mmiliki wa Nice Digital City, Njiru Mkombozi, amesema amepoteza shilingi milioni 50 kutokana na wezi waliokuwa wakiiba vyakula na vifaa vya duka la Nice na kuharibu kiwanda cha unga cha mahindi kilichofunguliwa hivi karibuni na kula katika hoteli ya Nice.
Ni aibu kubwa sana kwa watu wa Mwea ambaye ninawasaidia kuuza mchele yao na ninawasaidia kuajiri vijana wasichana wao. Waliachilia goons wakuja waharibu kwao.
Jua huu mgomo si wa kawaida, si ule wa Gen Z. Hizi ni goons na tutashughulika na goons kama vile zinafaa kushughulikiwa.
Miongoni mwa maduka yaliyoathiriwa ni Quickmart, Magunas na County huko Murang'a, Magunas huko Meru na ofisi za NGCDF za Kirinyaga ya Kati zilizochomwa wakati wa maandamano hayo.
Comrades, we urge you, do not allow yourselves to be used by this regime to harm your own.
They have left immense losses. There are people who did not get back to their jobs today because their places of businesses were looted.
Ripoti zilionyesha kuwa watu 7 waliohusishwa na uporaji huo walikamatwa baada ya kunaswa ndani ya duka hilo. Kufuatia visa hivyo, baraza la wazee wa Njuri Ncheke limelaani kitendo cha Jumatatu na kutishia kuwalaani waliohusika katika machafuko yaliyosababisha uporaji wa mali.
Kuna mtu yoyote yule anaongoza hao watoto, kama kuna mtu yoyote yule tutampeleka kwa kidhiri, tumulaani kwa sababu ni mali yetu ya Meru anaharibu na mali ya Kenya.
Nawaambia waendelee kuheshimu ile serikali iko na pia waheshimu wazee.
Kulingana na takwimu na uchambuzi wa hapo awali, inakadiriwa kuwa kufungwa kwa biashara kuliwagharimu wamiliki shilingi bilioni 8.8 jijini Nairobi pekee. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.